Macho ni sehemu ya mwili wa binadamu yenye umuhimu usio mithili. Kwa mujibu wa madaktari na wataalamu wa macho, kuna aina tofauti ya matatizo ya macho ambayo yanaweza kusababisha upofu. Takwimu zaonyesha kuwa tatizo la cataract linaloathiri mtoto wa jicho limesababisha viwango tofauti vya upofu kwa takriban watu milioni 20 ulimwenguni. Jicho la kawaida huwa kama hili. Kwa macho haya mawili, jicho moja lina wingu jeupe. Wingu hilo ndilo linafahamika kama cataract, linaloathiri sehemu ya jicho lijulikanayo kama mtoto wa jicho.
Cataracts, we normally say, is a whitening or the clouding of the lens of the eye. The work of the lens, we normally say the eye is the window to the body, okay? The lens is like glass that is supposed to be transparent to allow light to go through so that the patient is able to see. When a patient gets cataract, we will normally say that the lens has become whitish and the patient will normally see cloudy, and sometimes if the cataract is so much, the patient actually is not able to see at all.
Kwa mhasiriwa wa cataract, uwezo wake wa kuona kwa udhahiri huwa na hitilafu. Katika picha hii, upande wa kulia, picha inaonekana namna atakavyoiona mtu mwenye macho yasiyo na dosari, ila upande wa kushoto, picha inaonekana namna atakavyoiona aliye na ugonjwa wa cataract. Tatizo la cataract huhusishwa na uzee na mara nyingi walio na umri wa juu ndio huugua zaidi. Hii ni kutokana na kuzeeka kwa mboni. Aidha, tatizo hilo sasa limeanza kuonekana kwa watoto.
It is very important to screen these children early and operate them, because we normally say the brain is developing during the first 5 years of a patient's life. If a child has cataract and is not operated before the age of 5 years, we normally say the brain shuts off that part that is responsible for seeing.
Dalili moja kwa watoto wanalo tatizo hilo ni kutembea kwa kujikwaa na kugongwa na vifaa njiani, na wakati mwingine hawashiriki michezo na watoto wenzao.
Huko Gertrude ndio waligundua ako na shida ya macho kwa sababu alikuwa anaenda kama anaanguka, hakuwa anaona kitu vizuri, anaenda akianguka.
Shida ya macho yenye amekuwa nayo, amekuwa akiniambia, "Mum, sioni na jicho moja." Hiyo jicho yenye imekuwa affected haioni vizuri.
Sasa amekuwa akistrain, haoni hiyo jicho moja, haioni, haina nguvu ya kuona. Yeah, mara kwa sana sana akitoka kwa jua unaona anaifunga kabisa. So amekuwa akitumia jicho moja.
Baadhi ya mambo yanayoweza kusababisha tatizo hilo ni kuwa katika mazingira yaliyo na mwangaza mwingi kwa muda mrefu, ugonjwa au matatizo mengine ya macho na uvutaji wa sigara kwa muda mrefu. Hospitali ya PCEA Kikuyu katika kaunti ya Kiambu inatambulika nchini na hata kujizolea sifa za hospitali bora katika kukabiliana na kutibu matatizo tofauti ya macho.
We see in average 200 patients a day, every day. But during holiday, we can see up to 300 or 400 patients. Most of the time when visitors come here, they think that we have organized a free eye camp.
Upasuaji wa macho ili kupandikiza lensi au mtoto wa jicho ili kusaidia mboni kuona ndiyo suluhu la mwisho kwa mhasiriwa wa cataract.
We operate about 20 patients a day, sometimes up to 30. And in average for a year, every year we operate for 5,500 to 6,000 patients a year.
Diana Rose, QTV.